Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo ni taarifa ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kwa kipindi cha kuanzia Januari 2017 hadi Januari 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 117 fasila 15 ya kanuni za kudumu za Bunge tarehe 2016, naomba kuwasilisha mbele ya Bunge lako tukufu taarifa ya mwaka ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kwa kipindi cha kuanzia Januari 17 hadi Januari 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa nzima ingie kwenye kumbukumbu za Hansard kwa sababu sitasoma yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli zilizotekelezwa: ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2016 na 17. Miradi iliyotembelewa ni ambayo ilitengewa fedha katika mwaka wa fedha 16/17 na ilitekelezwa katika mikoa ya Tanga, Morogoro, Njombe, Iringa na Mbeya, na ni ile iliyopo katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kuchambua taarifa kuhusu utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2016/17 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 17/18. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilichambua taarifa ya utekelezaji wa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora na Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 16/17. Kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari 17 hadi Januari 18, kamati ilipokea na kujadili taarifa mbalimbali za utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Rais. Kushiriki semina mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa kamati walipata fursa ya kushiriki katika semina mbalimbali zilizoandaliwa na ofisi ya Bunge, wizara na taasisi zilizo chini ya ofisi ya Rais na TARURA na taasisi binafsi ya MVIWATA. Matokeo ya uchambuzi. Ukaguzi wa miradi ya maendeleo. A. Mkurabita. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu unaandaa na kusimamia mfuko wa kitaifa wa umiliki na urasimishaji na uendeshaji wa biashara unaotambulika na kukubalika kisheria nchini, na hivyo kuwawezesha wanyonge kurasimisha mali zao, ardhi na biashara ili kuwawezesha kujikwamua kiuchumi. Aidha, mpango huu umekuwa ukihamasisha na kuchangia ujenzi wa masijara za ardhi katika vijiji na mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha mpango huu umekuwa ukihamasisha na kuchangia ujenzi wa masijara za ardhi katika vijiji na mitaa na kuwawezesha uhifadhi madhubuti na salama wa nyaraka, hati za hakimiliki za kimila na nyaraka nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilitembelea jumla ya maeneo 11 katika mikoa ya Dodoma, Morogoro, Tanga, Njombe na Mbeya. Baadhi ya maeneo hayo ni mitaa ya Tuelewane na Kihonda B katika mkoa wa Morogoro, ambapo Mkurabita imeweza kupimwa kwa jumla ya viwanja 822 na ramani zake kuidhinishwa na mkurugenzi wa upimaji rasilimali na ramani wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. 32 sawa na asilimia 16 zilikuwa zimetolewa kwa wananchi na nyingine zilikuwa zinaendelea kuandaliwa. Vile vile katika mkoa wa Njombe mpango huo umewezesha kupimwa kwa jumla ya viwanja 1635 kati ya na hati 730 sawa na asilimia 45 ziliandaliwa na kukabidhiwa kwa wananchi na vijiji vya Joshoni, Melinze, Mpechi, Nazareti, Idundilaga na mtaa wa Kambarage. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Pwaga kilichopo kwa wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma kimefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutokana na urasimishaji wa ardhi uliotekelezwa na Mkurabita. Katika kijiji hicho jumla ya mashamba 1277 yamepimwa na hati 1031 sawa na asilimia 81 zimeandaliwa na kukabidhiwa kwa wananchi. Aidha, mpango huu umegharamia ujenzi wa masijara ya ardhi katika kijiji hicho kwa kutoa shilingi milioni 32. Katika maeneo ambayo kamati ilifanikiwa kukagua utekelezaji wa Mkurabita, ilibainika kwamba baadhi ya wananchi wameweza kutumia urasimishwaji wa maeneo ya biashara kujikwamua kiuchumi. Wananchi hao wametumia hati za hakimiliki za kimila kama dhamana katika benki na taasisi za fedha na hivyo kupata mikopo. Mfano, wanufaika wanne katika halmashauri ya wilaya ya Njombe wamefanikiwa kukopa kati ya shilingi milioni 50 hadi 500 kwa kutumia hati hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri serikali kuhakikisha inawezesha mpango huu kutekelezwa nchi nzima, kwani unaweza kusaidia kuondoa migogoro ya ardhi nchini pamoja na kuwainua wananchi kiuchumi kwa haraka kutokana na kutumia hati za hakimiliki za kimila kama dhamana katika benki na taasisi za fedha. Aidha, serikali ifanyie kazi changamoto ya baadhi ya benki na taasisi za kifedha kukataa kupokea hati za hakimiliki za kimila kama dhamana ya mikopo.
Mfuko wa Rais wa Kujitegemea PTF. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu ya msingi ya mfuko huu ni kutoa mikopo, ushauri na mafunzo ya kibiashara kwa wajasiriamali wadogo wadogo na wakati nchini. Kamati ilikagua utekelezaji wa mfuko huu kwa kutembelea vikundi 6 katika mikoa ya Njombe na Morogoro ambavyo vinajishughulisha na ufundi wa magari na uchomeleaji vyuma, ukamuaji wa mafuta, ufugaji, ususi na ufumaji, uzoaji taka na uokaji wa mikate. Kwa ujumla vikundi hivyo ambavyo vinaundwa na wanachama wasiopungua 5 kila kimoja vimepewa jumla ya shilingi milioni 32 na laki 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko huu umekuwa ni mkombozi kwa baadhi ya vijana na wanawake, kwani umewawezesha kupata mitaji na kujiajiri. Mfano mzuri ni kikundi cha Mwale Cleaners ambacho ni kati ya vikundi sita ambao ni wahitimu wa chuo kikuu walioamua kutosubiria ajira za maofisini wakaamua kujiingiza katika ujasiriamali. Kikundi hicho kilianza kwa kuchukua mkopo wa shilingi milioni 2.5 na hadi sasa kimefikia hatua kuchukua mkopo wa shilingi milioni 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Mfuko huu uko katika awamu ya tatu ambayo imejikita katika kuzisaidia kaya maskini na kuzipatia ruzuku ya fedha ili ziweze kuboresha maisha kwa kupata chakula, kuwezesha watoto kuhudhuria shuleni pamoja na kliniki kwa wale walio chini ya umri wa miaka 5. Taarifa ya utekelezaji imeonyesha kuwa hadi sasa takriban Watanzania milioni 5,900,000 wameandikishwa ili wanufaike na utaratibu huu, na kumekuwa na mafanikio makubwa ya watoto wanaotoka katika kaya maskini kuhudhuria shuleni na kliniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maeneo 6 ambayo kamati ilitembelea kwenye mikoa ya Morogoro, Tanga, Mbeya, Njombe na Iringa, ilibainika kwamba jumla ya kaya 753 zimenufaika katika awamu ya malipo 11 kwa kupokea jumla ya shilingi milioni 216.8. Utaratibu wa ruzuku kwa kaya maskini umekuwa na mafanikio makubwa kutokana na kuwawezesha walengwa kuboresha maisha kwa kumudu kupata milo miwili kwa siku na kuwezesha watoto kuhudhuria shuleni na kliniki. Vile vile, baadhi ya wanufaika wametumia sehemu ya ruzuku kuanzisha miradi mbalimbali ya kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji wa biashara na biashara na hivyo kujiongezea uwezo wa kipato. Chuo cha Utumishi wa Umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chuo cha Utumishi wa Umma kilianzishwa kwa lengo la kutoa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu katika fani za uongozi, management ya utawala, kutoa ushauri wa kitaalamu, kufanya utafiti na kutoa machapisho ya kitaalamu katika utumishi wa umma. Chuo hiki ambacho ni nguzo muhimu ya mafunzo ya kiutumishi kwa watumishi wa umma, hasa kwa kuzingatia kwamba hakuna taasisi nyingine inayotoa mafunzo ya aina hiyo, ina jumla ya kampasi 6 katika nchi, maeneo mbalimbali nchini. Mradi wa miji ya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatekelezwa katika mikoa 7 ambayo ni Arusha, Mwanza, Mbeya, Tanga, Dodoma, Mtwara, Mikindani na Kigoma Ujiji. Kamati ilitembelea na kukagua utekelezaji wa miradi hii katika maeneo 6 kwenye halmashauri za majiji ya Tanga na Mbeya, ambapo kwa ujumla wake yalitengewa jumla ya shilingi bilioni 8.04. Bodi ya Mfuko wa Barabara, Road Fund Board. Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi hii ilianzishwa mwaka 92 kwa lengo la kukarabati, kuboresha na kutengeneza barabara muhimu za mikoa, wilaya za miji na kutumia vyanzo vya ndani vya mapato kama vile tozo na ushuru katika matumizi ya barabara ya mafuta, leseni na usajili wa magari. Kamati ilitembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya barabara kwa gharama za Road Fund katika maeneo 6 ya mkoa wa Tanga, Morogoro na Iringa. Miradi katika mikoa hiyo ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 12.4 kupitia akaunti maalum ya bodi ya mfuko wa barabara. Ukarabati na uendelezaji wa hospitali za mikoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu umekuwa ukilenga kukarabati na kuendeleza majengo ya hospitali za mikoa ili kuwezesha hospitali hizo kutoa huduma ya rufaa katika mikoa hiyo. Katika mikoa ya Tanga na Mbeya ambayo kamati ilitembelea ilibaini kwamba mradi huu ulitengewa shilingi bilioni 1.3. Mfuko wa uendelezaji wa vijana na wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilitembelea kwa lengo la kukagua utekelezaji wa mfuko wa maendeleo ya vijana na wanawake ambao unatokana na Local Government Own Source Projects. Mradi huu ulitengewa jumla ya shilingi milioni 460.6. Mradi unalenga kusaidia vikundi vya wanawake na vijana kupitia halmashauri kwa kutenga 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya jamii, maendeleo ya vijana na vijana na wanawake. Uchambuzi wa bajeti ya ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kukamilisha ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kamati ilijielekeza katika uchambuzi wa bajeti ya ofisi ya Rais. Maduhuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, Uchambuzi wa kamati ulibaini kwamba mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli kwa fungu 56 Ofisi ya Rais TAMISEMI haukuwa wa kuridhisha, kwani hadi kufikia mwezi Februari 2017 ni shilingi bilioni 4.8 tu kati ya bilioni 16.9 zilizokadiriwa ndio zilikuwa zimekusanywa. Kiwango hiki ikiwa ni sawa na asilimia 28 tu ya malengo yaliyokusudiwa. Fedha kutoka hazina. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uchambuzi kamati ilibaini kwamba mtiririko wa fedha kutoka hazina haukuwa mzuri kutokana na kukosa ulinganifu kati ya kiasi cha fedha kilichoidhinishwa na Bunge lako tukufu kwa mwaka huo na kiasi kilichotolewa na hazina. Kwa mfano, hadi kufikia Februari 2017 kiasi cha kilichotolewa na kwa ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zake kwa ajili ya matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo ilikuwa shilingi bilioni 202.2 kati ya bilioni 354 zilizoidhinishwa. Kiasi hiki ni sawa na asilimia 57 ya fedha yote iliyoidhinishwa. Maoni ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi ulibaini kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI ilizingatia maoni ya kamati kwa kiwango cha kuridhisha kutokana na utekelezaji wa kikamilifu baadhi ya maoni na kuendelea na utekelezaji wa maoni mengine kati ya 15 yaliyotolewa na kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutekeleza malengo yaliyopangwa kwa mwaka huu wa fedha, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa na halmashauri ziliomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 6.6. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 4.5 zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1.8 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwa upande wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, kamati ilifanya uchambuzi na mafungu husika. Upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ulibaini kwamba hakuna ulinganifu kati ya kiasi cha fedha kilichoidhinishwa na Bunge lako tukufu kwa mwaka wa fedha 16/17 na kiasi kilichotolewa. Kamati ilibaini kwamba fedha iliyoidhinishwa ilikuwa inatolewa kidogo kidogo kuliko ilivyokusudiwa. Makadirio ya mapato kwa mwaka wa fedha 17/18. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutekeleza malengo yake, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora iliomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 821.3. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 430 zilikuwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 390 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji. Utekelezaji wa agizo la serikali kuhamia Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, uamuzi wa serikali kutekeleza mpango wa kuhamia Dodoma ambao ulikuwepo kwa miaka mingi ulitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tarehe 25 Julai 2016. Utekelezaji wake ambao umegawanyika katika awamu nne ulianza kutekelezwa Julai 2017 na uko katika awamu ya tatu hadi sasa. Mpango wa usambazaji maji safi na salama vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa usambazaji maji safi na salama vijijini unaotekelezwa chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI unalenga kuboresha huduma ya maji safi na salama vijijini na kuboresha mazingira. Malengo ya mpango huu ni kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini na asilimia 90 kwa maeneo ya mijini ifikapo mwaka 2020. Usimamizi wa mipango miji katika halmashauri za miji nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 16/17 Ofisi ya Rais TAMISEMI iliweza kuratibu na kufuatilia utekelezaji wa mradi wa programu mbalimbali pamoja na uandaaji wa mipango ya jumla ya uendeshaji ambayo inahusu uandaaji wa mipango kabambe ya mipango ya matumizi ya ardhi ya muda wa kati. Ili kuhakikisha kuwa usimamizi unatekelezwa na mpango wa anwani za makazi na postcode katika mwaka wa fedha 16/17, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ilizindua miongozo ya mpango wa anwani na posti za makazi na postcode pamoja na sheria ndogo za mfano za kusimamia utekelezaji wa mpango huo. Mpango huo utahusisha maeneo yaliyopangwa na yasiyopangwa isipokuwa maeneo hatarishi. Zoezi la kuondoa watumishi hewa na uhakiki wa vyeti katika hospitali za rufaa za mikoa, za wilaya, vituo vya afya na zahanati za umma. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha watumishi walioajiriwa wana sifa stahiki na za kuwa katika utumishi wa umma, serikali ya awamu ya tano iliamua kufanya uhakiki mkubwa ambao ulianza na hatua ya kubainisha mishahara hewa, kuondoa watumishi wasiokuwa na vyeti vya waliokuwa na vyeti vya kugushi kujipatia ajira na walioajiriwa kwa vyeti vya darasa la saba baada ya mwaka 2004 ambao hawakujiendeleza kupata elimu ya kidato cha 4. Uhakiki huo umeathiri sana sekta mbalimbali kutokana na kupoteza watumishi wengi kwa kuondolewa kazini. Miongoni mwa sekta hizo ni afya kwenye sekretariati za mikoa na halmashauri mbalimbali.
Sekta hiyo ilipoteza jumla ya watumishi 3310 wa kada mbalimbali za afya kutokana na uhakiki wa vyeti hewa, na hivyo kuongeza upungufu kutoka asilimia 51 iliyokuwepo kabla ya uhakiki hadi asilimia 54.4 mara baada ya uhakiki. Upungufu wa wataalamu katika sekta hiyo ulifikia watumishi 57,788. Maoni na Bodi ya Mikopo ya Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo hiki kilianzishwa mwaka 86 chini ya sheria ya fedha za serikali za mitaa ili kutekeleza miongoni mwa mambo mengine jukumu la kutoa mikopo kwa halmashauri nchini ili kuziwezesha kutekeleza miradi ya maendeleo na shughuli za kiuchumi kwa lengo la kuongeza mapato ya halmashauri. Hadi tarehe 30 Juni 2017 bodi ilikuwa imefanikiwa kutoa jumla ya mikopo 68 yenye thamani ya shilingi bilioni 9.7 tu kwa halmashauri 54 kati ya halmashauri 185 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Wakala wa barabara vijijini TARURA, mijini na vijijini TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA itasaidia kukabiliana na changamoto zinazokabili miundombinu ya barabara katika maeneo ya vijijini na mijini. Pamoja na kwamba wakala hii itaendesha shughuli zake kwa kuzingatia sheria, lakini pia itakuwa inazingatia biashara. Hata hivyo, itazingatia ufanisi wa gharama na masuala mengine mtambuka ya kijamii kwa ajili ya maendeleo endelevu ya kijamii na kiuchumi. Kwa kuwa wakala huu unatakiwa kisheria kupokea fedha kutoka mfuko mkuu wa hazina, kamati inashauri fedha hizo zipelekwe kwa wakati ili kutoathiri miradi ya wakala huo. Miradi ya sekta ya afya katika mwaka wa fedha 17/18, ujenzi wa hospitali za mikoa na wilaya na upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri 64 nchini hazina hospitali za wilaya, jambo ambalo linawanyima wananchi wa halmashauri hizo fursa ya kupata huduma ya afya za hospitali za wilaya na hivyo kulazimika kwenda katika wilaya jirani. Changamoto ya walimu na miundombinu ya kielimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya elimu ya msingi na sekondari ndiko watoto wa nchi hii wanakopata msingi wa elimu ya kujengewa uwezo wa kuendelea na taaluma nyingine. Sekta hiyo imekuwa ikikabiliwa na changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na upungufu wa walimu na miundombinu ya kielimu kama vile vyumba vya madarasa, nyumba za walimu na matundu ya vyoo. Kwa mantiki hiyo, ni lazima jamii itambue kwamba hatua ya serikali kuongeza uwekezaji katika elimu, kutekeleza mipango ya elimu msingi bure na kufanya ukarabati wa shule kongwe za sekondari za serikali nchini ni jambo lenye gharama kubwa sana. Hata hivyo, tutakubaliana wote kwamba manufaa yatokanayo na elimu ni sawa na tunda tamu kutoka kwenye mti wenye mizizi michungu. Tukubali kwamba taifa kukabili upungufu wa matundu ya vyoo ambao unatia aibu, upungufu wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu na hata upungufu wa walimu wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua na kupongeza hatua ya serikali kutoa fedha kwa ajili ya kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 750 ikiwa ni sehemu ya mchango wake wa shilingi bilioni 3 zilizoidhinishwa katika bajeti ya mwaka 2017/18. Hii ni ishara nzuri na ambayo itawapa moyo wafadhili wengine katika TASAF. Mkurabita. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kufanikisha utekelezaji wa shughuli za rasilimali nchini, Mkurabita inazijengea uwezo mamlaka za serikali za mitaa Tanzania bara na visiwani. Mapendekezo. Mpango wa usambazaji maji safi na maji salama vijijini. Kamati inashauri bunge liitake serikali kuhakikisha fedha zinazopangwa kwa ajili ya utekelezaji wa mpango huu zipatikane kwa kikamilifu na kwa wakati. Usimamizi wa mipango miji mjini. Kamati inalishauri bunge liitake serikali zipatie halmashauri wataalamu wa ardhi na fedha za kutosha ili iweze kutekeleza kikamilifu mpango huu. Zoezi la kuondoa watumishi hewa. Kamati inalishauri bunge litake serikali kukabiliana na upungufu huo kwa kuajiri watumishi wa afya wa kada mbalimbali katika hospitali za rufaa za mikoa, wilaya na vituo vingine vya afya. TARURA ofisi na watumishi wa kutosha. Mpango wa mgao wa fedha kutoka bodi ya mfuko wa barabara Road Fund. Kamati inashauri serikali kuharakisha mchakato wa kupitia kanuni formula ya mgao wa fedha za bodi ya mfuko wa barabara ili kuongeza mgao wa TARURA kutoka asilimia 30 na kupanda kidogo. Bodi ya mikopo ya serikali za mitaa. Kamati alishauri bunge kutaka serikali isimamie kikamilifu halmashauri ziweze kutoa michango yake katika mfuko huu. Changamoto ya miundombinu ya sekta ya elimu. Kamati alishauri bunge ilitaka serikali kuongeza bajeti kwa ajili ya kujenga miundombinu hiyo ya kielimu ili kuondoa changamoto iliyopo katika kuruhusu utoaji wa elimu bora. Hospitali za wilaya.
Kamati inalishauri Bunge itaka serikali kujenga hospitali katika wilaya 4 ambazo 64 ambazo hazina hospitali za wilaya. Watendaji wa serikali kukaimu muda mrefu. Kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali ama kuwathibitisha watumishi ambao wamekaimu muda mrefu ama kuwaondoa wale ambao wana uwezo na kuajiri wale ambao wenye uwezo. TASAF, upungufu wa fedha kwa baadhi ya maeneo kutofikiwa. Kamati inalishauri Bunge kuitaka serikali itoe fedha za kutosha na kuhakikisha mpango huu wa kunusuru kaya maskini unafanikiwa. Watendaji wa halmashauri kusaidia kaya maskini. Kamati inashauri Bunge kuitaka serikali kutumia maafisa mipango na maafisa maendeleo ya jamii katika halmashauri nchini kusaidia wananchi kutumia hela za TASAF vizuri. Mfuko wa Rais wa kujitegemea. Kamati inashauri Bunge kuitaka serikali kutenga bajeti ya kutosha kwa mfuko wa kujitegemea ili kuwezesha kuongezeka kiwango cha ufanisi cha mpango huu. Mpango wa kurasimisha wa Mkurabita. Kamati inashauri Bunge kuitaka serikali kuongeza bajeti ya Mkurabita ili kufanikisha malengo yaliyowekwa. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa waheshimiwa mawaziri na manaibu wa mawaziri. Vile vile niwashukuru watendaji wote wa ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru kwa dhati wajumbe wa kamati kwa ushirikiano walionipatia katika kipindi chote cha uhai wa kamati hii. Weledi na ushirikiano wao umenisaidia sana katika kutimiza majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa shughuli zake katika kipindi chote cha uhai wake. Kwa heshima kubwa naomba majina yao na makatibu wao yaingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge Hansard. Kwa namna pekee nimshukuru sana katibu wa Bunge ndugu Steven Kagaigai kwa ushirikiano wake aliowezesha kamati kutekeleza majukumu yake. Vile vile nimshukuru ndugu Athmani Hussein, mkurugenzi na wasaidizi wake wote kwa kusimamia na kusaidia shughuli za Bunge za kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kueleza hayo kwa kina shughuli zilizotekelezwa na kamati, uchambuzi na matokeo ya utekelezaji wa shughuli hizo, maoni na maelekezo ya kamati, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu sasa liipokee na kuikubali taarifa hii ya kamati ya kudumu ya Bunge ya utawala na serikali za mitaa pamoja na maoni ya mapendekezo yaliyomo katika taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante mwenyekiti, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Hoja hizi tatu mtazijadili kwa pamoja jioni ya leo kwa muda huo huo, lakini leo kidogo itakuwa sio dakika 135, itakuwa dakika 90 tu. Nitawataja watakaoanza saa 11, watatu wa kwanza. Nitoe mwongozo au nisome miongozo ya Spika. Wa kwanza, mwongozo wa Spika ulioombwa na Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba mbunge kuhusu kutokuridhika na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa swali lake la nyongeza. Haikuwa majibu hayakutolewa na navyofahamu yalitolewa na naibu waziri wa mambo ya nje ya nchi na Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini nadhani tutalisahisha hilo. Kwenye maelezo ya ndani limekaa vizuri, lakini kwenye cover tutalisahisha hilo, maana hizi ni permanent records za Bunge. Waheshimiwa wabunge, katika kikao cha saba cha mkutano wa 10 cha tarehe 7 Februari 2018, Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba mbunge aliomba mwongozo wa Spika kwa kutumia kanuni 46 ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba mbunge hakuridhishwa na majibu yaliyotolewa kwa swali namba 96, hususan sehemu A na B za swali hilo. Katika mwongozo huo, Mheshimiwa Serukamba mbunge, pamoja na mambo mengine, alieleza kuwa jawabu lililotolewa linahusu feasibility study, upembuzi yakinifu ambao si utafiti. Mheshimiwa Serukamba Mbunge alieleza kuwa, na nukuu, ameulizwa tafiti, anasema upembuzi yakinifu wa barabara. Upembuzi yakinifu wa barabara haujawahi kuwa utafiti, ni process ya kujenga barabara. Waheshimiwa wabunge, baada ya kupokea mwongozo huo, nilijibu kuwa nitatoa uamuzi hapo baadaye. Swali la msingi namba 96 liliulizwa na Mheshimiwa Daniel Nicodemus Nsanzugwanko, mbunge, ambaye swali lake yeye mwenyewe hakuwepo. Swali lake liliulizwa na Mheshimiwa Balozi Kamala, ambaye aliridhika na majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Hivyo si sahihi kwa mbunge ambaye hakuuliza swali la msingi kudai kuwa majibu yaliyotolewa hayaridhishi, wakati mbunge mwenye swali ameridhika na majibu hayo. Waheshimiwa wabunge, hata hivyo, baada ya kupitia taarifa rasmi za Bunge Hansard, nimeridhika kuwa majibu ya naibu waziri kwa swali namba 96 sehemu ya A na B aliyotoa kwa usahihi. Katika majibu yake, naibu waziri alieleza kuwa taarifa za kitafiti hususan katika hatua za upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa miradi ya kikanda inayotekelezwa kwa pamoja, ambayo ni mpango wa uendelezaji wa mtandao wa barabara na reli wa Afrika Mashariki, tafiti za kuandaa sera, mikakati na sheria. Pia nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinashirikiana katika tafiti za mbegu, madawa ya mimea na mifugo, usalama wa chakula na udhibiti wa magonjwa ya wanyama na mimea. Waheshimiwa Bunge, majibu hayo yanaridhisha kulingana na swali namba 99 lilivyoulizwa. Hakuna mahali popote ambapo naibu waziri alieleza kuhusu upembuzi yakinifu wa barabara kama ambavyo Mheshimiwa Peter Serukamba mbunge alivyoeleza katika mwongozo wake wa tarehe 8 Februari mwaka huu. Mwongozo wa pili uliombwa na Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul mbunge wa Manyara mjini kuhusu kutokuridhika na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa swali lake la nyongeza. Waheshimiwa wabunge, katika kikao cha saba cha mkutano wa 10 kilichofanyika tarehe 7 Februari mwaka huu, Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul mbunge aliomba mwongozo wa Spika baada ya kutoridhishwa na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa swali lake la nyongeza kutokana na majibu ya swali la msingi namba 86 la Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa mbunge. Waheshimiwa wabunge, bila hata kuingia kwa undani kujadili majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa swali la nyongeza la Mheshimiwa Pauline Gekul mbunge, naomba niwarejeshe kwenye mwongozo wa Spika wa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka juzi kuhusu maswali ya nyongeza. Na hapa mnisikilize kuhusu maswali ya nyongeza. Wewe mwenye swali la msingi umeuliza, unataka sasa ujibiwe. Umeuliza maswali ya nyongeza. Mwongozo wa Spika ni kwamba kiti hakiwezi kujikita kuridhisha maswali ya nyongeza ya papo kwa papo kupata majibu ya ufasaha.
Ni maswali ya msingi tu ambayo kiti kinaweza kuelekeza yajibiwe tena kwa usahihi. Hivyo ni mwongozo wa kiti kwamba Mheshimiwa Pauline Geku mbunge kama hakuridhishwa na majibu ya naibu waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa swali lake la nyongeza, alete swali la msingi kuhusiana na swala hilo. Huo ndio mwongozo wa kiti ambao nimeutoa leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2018. Hiyo ndio kwa upande wa mwongozo, majibu yangu. Sasa nimesema kwa leo, sababu ya muda, tumekula sana muda wetu kwa sababu ya miongozo mizuri tu na muhimu. Tutaanza na waheshimiwa wabunge wafuatao, na ni dakika tano tano, dakika tano tano, hakuna biashara ingine hapo. Tunaanza na Mheshimiwa Taska Mbogo, atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Mollel na Mheshimiwa Daniel Edward Mtuka kwa mtiririko, wengine sasa watafuata. Tunafuata uwiano huo huo, watatu watakuwa Chadema, wawili watakuwa Kafu na 10 upande wa mkono wangu wa kulia. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nasitisha shughuli za bunge kwa mchana huu hadi saa 11 jioni.